Hĩndĩ ciothe nĩ mũkenete nĩ president gũka na ithuĩ nĩ tũmũrehire ũmũthĩ ũyũ na nĩ mwĩrwo nĩ Betty nĩ sawa maũndũ mega tondũ kũrĩ andũ maugaga atĩ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, no makariganĩrwo karĩ thirĩ-inĩ gatioraga, magacoka makariganĩrwo no ũte inya ũkinyĩrĩte inyanya, na we mwenyewe ũgũtuĩke kanyoni keveri kabariti wĩninĩre guoya. Kahinda-inĩ gaka twĩ nako rĩu rĩ nĩ gagũkama ĩrĩa ĩrĩ njoku ũrĩa twerwo tũnyitane ithuothe tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga mũgũnda ũtarĩ na kabanga. Inyuĩ mũrĩ arĩmi na nĩ mũĩ no nginya mwambe mũrĩme mũgũnda, mũnge matũgũta, mweterere mbura nĩguo ĩkaura. Ngũkũ ĩrekagia itumbĩ rĩmwe ĩgatinda ĩgĩkengeta mũthenya mũgima. Ng'ombe ĩgakamũgwo irebe rĩmwe rĩa iria ĩgathiĩ harĩa gũcokia makambĩ. Ngũkũ ĩgakomereria cui twayo ĩgatũra na wiki 3. Njogu ĩgaikara na nda mĩaka 2 nayo ĩtũraga mĩaka 100. Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra president wa bũrũri.
Huyu muungwana mheshimiwa wenu aliniambia kuna division mnaita Kasharaigo. Hiyo division ya Kasharaigo mheshimiwa, kama imepita ile mpango yote ya serikali kufikia hiyo wiki 2 wiki 3 mbele nita approve, ndio tutangaze, ndio tulete ACC hapo atusaidie. Bado tuko na viongozi wengi hapa, lakini masaa yangu imeharibika. Niko na MCA wetu. Haya, ngoja MCA kwanza. Kuna Wairia hapa, ndugu yangu Wairia, simama hapo, sema jambo.
Ongeza kidogo tafadhali.
Alisi piga hiyo wangu. Nimesababisha kwa mtoto kupata. Iko sawa.
Sasa hii hospitali mtanimalizia ama itakuwa namna gani? Tutamaliza. Mtamaliza lini? Huko ndiye anajua. Sasa gavana ameniuliza ya kwamba nimsaidie sasa, mahali amefika amelemewa. So nimesema nitatake over, alafu nimalize na ni hand over kwa watu. Tuendelee namna hiyo. Sawa sawa. Unaenda? Haya. Basi wananchi wa hapa JM na watu wa Nyandarua hamjambo. Nyandarua Muriega. Basi mimi nimefurahi leo asubuhi nimefika hapa Nyandarua, hapa Ol Kalou kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Hawa viongozi wa Nyandarua walinitembelea wakaniambia ya kwamba tuko na hospitali hii ambayo ilianzishwa na sasa mahali imefika inaonekana kaunti imelemewa kidogo. Na mimi nimefika hapa leo ili niangalie, na nimekubali ya kwamba hospitali ni nzuri, na mimi najua hapa Ol Kalou, hapa Nyandarua tuko na hospitali ile ya zamani, lakini kidogo iko chini. Kwa hivyo mimi nimekubali ya kwamba hii hospitali kuanzia next week mimi natuma watu wa national government wa take over this hospital, wajenge, wamalize, tukamilishe ndani ya mwaka moja, alafu turudishe kwa watu wa hapa Nyandarua tukiwa tumekamilisha, tukiwa tumeweka equipment ndani yake, ndio muweze kutumia katika mambo yenu ya kushughulika na mambo ya matibabu ya sehemu hii. Neguo, mnasema hii hospitali tumalize? Huyu gavana wenu alikuja akaniambia, na huyu Faith na hawa viongozi wakaniambia ya kwamba hii hospitali pengine kaunti haitaweza kukamilisha. Na mnajua hii hospitali imeitwa jina ya JM Kariuki, na ni kiongozi ambaye alijulikana katika taifa letu, na mama wa mke wa JM yuko hapa. Nimemwahidi ya kwamba hii hospitali serikali ya Kenya tutamaliza na tutaweka equipment na itaserve ama itahudumia watu wa Nyandarua County. Tumekubaliana jameni? Kwa hivyo wewe Bwana Mariro na watu wako wa kutoka serikali yangu mkuje mpange maneno ya hii hospitali. Mimi nitakuwa napitia hapa every 2 months mpaka hii hospitali ikamilike na tu hand over kwa watu wa Nyandarua. Jambo la pili, nimekuja hapa Nyandarua siku ya leo ni kwa sababu mliniuliza maneno ya stima. Watu wa hapa wamekuwa wakilalamika sana kwamba Nyandarua bado iko giza mingi, si ni kweli? Leo sasa nimefika na mambo ya stima. Waziri wa stima yuko hapa, PS wangu wa stima yuko hapa, na tumesema tunawapatia Nyandarua 1.6 billion kuconnect watu 14,000 wapya kwa huduma ya stima hapa Nyandarua County, na hiyo kazi tayari imeanza. Wabunge wanajua, wabunge ndio wanaongoza hiyo maneno. Kila kona mahali bado iko giza, mtueleze, tupeleke stima, tuondoe giza, tuongeze mwangaza, ndio shetani ahame, si ndio? Ama namna gani? Mnajua shetani anapenda mahali iko giza mingi, so tukiweka mataa kona hii yote shetani atahama. Tumekubaliana watu wa Nyandarua. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu tuko na program ya affordable housing, tuko hapa na program ya barabara, na watu wa Nyandarua walinieleza ya kwamba hii ni kaunti moja ambayo haina university. Na wakati walikuja kwangu tumeketi chini na wao, na sasa nataka niwatangazie watu wa Nyandarua, kuanzia Ijumaa iliyopita tuko na university hapa Nyandarua County, na kuanzia mwezi wa 9 tutakuwa na wanafunzi Ambayo itasimamiwa na Nairobi University for the time being hapa Nyandarua County, so that we can move Nyandarua forward as we move the rest of the country forward. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Tuendelee na hiyo kibarua, tuendelee na hiyo kazi, ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Bas, hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa, kwa sababu bado mimi niko na shughuli mingi. Mimi bado nitaenda engineer, mimi nitaenda mpaka Murang'a, kwa sababu kazi ya kupeleka Kenya mbele ni mingi. Hapa niko na viongozi wengi. Niko na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, mpigeni makofi. Niko na gavana wetu Bwana Badilisha, mpigeni makofi Kiarie. Niko na mama wetu wa kaunti Mama Faith Gitau, mpigeni makofi. Niko na waziri wangu hapa Rebecca Miano wa mambo ya tourism, mpigeni makofi. Niko na mjumbe wa sehemu hii Bwana Kiaraho, mpigeni makofi. Niko na George hapa Gachagua, mbunge wetu wa Ndaragwa, mpigeni makofi. Niko na Bwana Kiunjuri pale, mbunge wa kutoka Laikipia, mpigeni makofi, jirani wenu. Niko na Kimani Ichung'wah hapa, mbunge wa Kikuyu hapa, mpigeni makofi. Niko na huyu PS wangu Bwana Mwangi, PS wa mambo ya sports. Pia nitaenda kupanga mambo yenu ya stadium hapa, na nimekuja na huyu PS wangu aende apange hiyo kazi. Niko na Bwana Mariro hapa, PS wangu wa defense, ambaye sasa atachukua hii hospitali apange, ajenge, akamilishe. Pigeni makofi, si ndio? Niko na huyu Mama Faith Museya ambaye ni PS wangu wa mambo ya wildlife. Niko na huyu mungwana chairman Bwana Nderitu Mureithi, chairman wetu wa Kenya Revenue Authority. Sawa sawa. Na niko na Bwana Mushira. Huyu Mushira ni mbunge wetu wa kutoka hapa Oljororok. Nani sijasema jina yake. Niko na William Kabogo hapo, waziri wetu wa ICT. Niko pale na Mama Mary Muthoni kutoka wizara yangu ya mambo ya afya, na niko na waziri wa elimu pale Bwana Ogamba. Wapigeni makofi. Si mnaona serikali mzima iko hapa kusukuma mambo ya Nyandarua mbele. Kwa hivyo asanteni sana, na hawa wanafunzi wangu wa KMTC, tapanga mambo yenu, sijui namna gani. Wewe huyo mama anaitwa Mary Muthoni atapangana na nyinyi watoto wa hapa KMTC. We will see how to assist you to be able to learn better and in a much more progressive way. Otherwise, asante sana, mimi nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Thank you very much.
Na hĩndĩ ciothe nĩ mũkenete nĩ president gũka, na ithuĩ nĩ tũmũrehire ũmũthĩ ũyũ, na nĩ mwĩrwo nĩ Betty nĩ sawa maũndũ mega, tondũ kũrĩ andũ maugaga atĩ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, no makariganĩrwo karĩ thirĩ-inĩ gatioraga, magacoka makariganĩrwo no ũte inya ũkinyĩrĩte inyanya, na we mwenyewe ũgũtuĩke kanyoni keveri kabariti wĩninĩre guoya. Kahinda-inĩ gaka twĩ nako rĩu rĩ, nĩ gagũkama ĩrĩa ĩrĩ njoku ũrĩa twerwo tũnyitane ithuothe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga mũgũnda ũtarĩ na kabanga. Inyuĩ mũrĩ arĩmi na nĩ mũĩ no nginya mwambe mũrĩme mũgũnda, mũnge matũgũta, mweterere mbura nĩguo ĩkaura. Ngũkũ ĩrekagia itumbĩ rĩmwe ĩgatinda ĩgĩkengeta mũthenya mũgima. Ng'ombe ĩgakamũgwo irebe rĩmwe rĩa iria ĩgathiĩ harĩa gũcokia makambĩ. Ngũkũ ĩgakomereria cui twayo ĩgatũra na wiki 3. Njogu ĩgaikara na nda mĩaka 2 nayo ĩtũraga mĩaka 100. Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra president wa bũrũri.
Huyu muungwana mheshimiwa wenu aliniambia kuna division mnaita Gacharaigo. Hiyo division ya Gacharaigo mheshimiwa, kama imepita ile mpango yote ya serikali kufikia hiyo wiki mbili wiki tatu mbele nita approve, ndio tutangaze, ndio tulete ACC hapo atusaidie. Bado tuko na viongozi wengi hapa, lakini masaa yangu imeharibika. Niko na MCA wetu. Haya, ngoja MCA kwanza. Kuna Wairia hapa, ndugu yangu Wairia, simama hapo, sema jambo.
Ongeza ongeza kidogo tafadhali.
Alisi piga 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 hiyo wangu. Nimesimamisha kwa mtoto apate. Iko sawa.
Kazi haishangi. Semeni wangwana. Sasa hii hospitali mtanimalizia ama itakuwa namna gani? Tutamaliza. Mtamaliza lini? Huko ndiye anajua. Sasa gavana ameniuliza ya kwamba nimsaidie sasa, mahali amefika amelemewa. So nimesema nitatake over, alafu nimalize na ni hand over kwa watu. Tuendelee namna hiyo. Sawa sawa. Unaenda? Haya. Basi wananchi wa hapa JM na watu wa Nyandarua hamjambo. Nyandarua Muriega. Basi mimi nimefurahi leo asubuhi nimefika hapa Nyandarua, hapa Ol Kalou kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Hawa viongozi wa Nyandarua walinitembelea wakaniambia ya kwamba tuko na hospitali hii ambayo ilianzishwa na sasa mahali imefika inaonekana kaunti imelemewa kidogo. Na mimi nimefika hapa leo ili niangalie, na nimekubali ya kwamba hospitali ni nzuri, na mimi najua hapa Ol Kalou, hapa Nyandarua tuko na hospitali ile ya zamani, lakini kidogo iko chini. Kwa hivyo mimi nimekubali ya kwamba hii hospitali kuanzia next week mimi natuma watu wa national government wa take over this hospital, wajenge, wamalize, tukamilishe ndani ya mwaka moja, alafu turudishe kwa watu wa hapa Nyandarua tukiwa tumekamilisha, tukiwa tumeweka equipment ndani yake, ndio muweze kutumia katika mambo yenu ya kushughulika na mambo ya matibabu ya sehemu hii. Neguo, mnasema hii hospitali tumalize? Huyu gavana wenu alikuja akaniambia, na huyu Faith na hawa viongozi wakaniambia ya kwamba hii hospitali pengine kaunti haitaweza kukamilisha. Na mnajua hii hospitali imeitwa jina ya JM Kariuki, na ni kiongozi ambaye alijulikana katika taifa letu, na mama wa mke wa JM yuko hapa. Nimemwahidi ya kwamba hii hospitali serikali ya Kenya tutamaliza Na tutaweka equipment na itaserve ama itahudumia watu wa Nyandarua County. Tumekubaliana jameni? Kwa hivyo wewe Bwana Mariro na watu wako wa kutoka serikali yangu mkuje mpange maneno ya hii hospitali. Mimi nitakuwa napitia hapa every 2 months mpaka hii hospitali ikamilike na tu hand over kwa watu wa Nyandarua. Jambo la pili, nimekuja hapa Nyandarua siku ya leo ni kwa sababu mliniuliza maneno ya stima. Watu wa hapa wamekuwa wakilalamika sana kwamba Nyandarua bado iko giza mingi, si ni kweli? Leo sasa nimefika na mambo ya stima. Waziri wa stima yuko hapa, PS wangu wa stima yuko hapa, na tumesema tunawapatia Nyandarua 1.6 billion kuconnect watu 14,000 wapya kwa huduma ya stima hapa Nyandarua County, na hiyo kazi tayari imeanza. Wabunge wanajua, wabunge ndio wanaongoza hiyo maneno. Kila kona mahali bado iko giza, mtueleze, tupeleke stima, tuondoe giza, tuongeze mwangaza, ndio shetani ahame, si ndio? Ama namna gani? Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza mingi, so tukiweka mataa kona hii yote shetani atahama. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu tuko na program ya affordable housing, tuko hapa na program ya barabara, na watu wa Nyandarua walinieleza ya kwamba hii ni kaunti moja ambayo haina university, na wakati walikuja kwangu tumeketi chini na wao, na sasa nataka niwatangazie watu wa Nyandarua, kuanzia Ijumaa iliyopita tuko na university hapa Nyandarua County, na kuanzia mwezi wa 9 tutakuwa na wanafunzi ambayo itasimamiwa na Nairobi University for the time being hapa Nyandarua County, so that we can move Nyandarua forward as we move the rest of the country forward. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Tuendelee na hiyo kibarua, tuendelee na hiyo kazi, ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Bas, hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa, kwa sababu bado mimi niko na shughuli mingi. Mimi bado nitaenda engineer, mimi nitaenda mpaka Murang'a, kwa sababu kazi ya kupeleka Kenya mbele ni mingi. Hapa niko na viongozi wengi, niko na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, mpigeni makofi. Niko na gavana wetu Bwana Badilisha, mpigeni makofi Kiarie. Niko na mama wetu wa kaunti Mama Faith Gitau, mpigeni makofi. Niko na waziri wangu hapa Rebecca Miano wa mambo ya tourism, mpigeni makofi. Niko na mjumbe wa sehemu hii Bwana Kiaraho, mpigeni makofi. Niko na George hapa Gachagua, mbunge wetu wa Ndaragwa, mpigeni makofi. Niko na Bwana Kiunjuri pale, mbunge wa kutoka Laikipia, mpigeni makofi, jirani wenu. Niko na Kimani Ichung'wah hapa, mbunge wa Kikuyu hapa, mpigeni makofi. Niko na huyu PS wangu Bwana Mwangi, PS wa mambo ya sports. Pia nitaenda kupanga mambo yenu ya stadium hapa, na nimekuja na huyu PS wangu aende apange hiyo kazi. Niko na Bwana Mariro hapa, PS wangu wa defense, ambaye sasa atachukua hii hospitali apange, ajenge, akamilishe. Pigeni makofi, si ndio? Niko na huyu Mama Faith Museya ambaye ni PS wangu wa mambo ya wildlife. Niko na huyu mungwana chairman Bwana Nderitu Mureithi, chairman wetu wa Kenya Revenue Authority. Sawa sawa. Na niko na Bwana Muchira. Huyu Muchira ni mbunge wetu wa kutoka hapa Oljororok. Nani sijasema jina yake. Niko na William Kabogo hapo, waziri wetu wa ICT. Niko pale na Mama Mary Muthoni kutoka wizara yangu ya mambo ya afya, na niko na waziri wa elimu pale Bwana Ogamba. Wapigeni makofi. Si mnaona serikali mzima iko hapa kusukuma mambo ya Nyandarua mbele. Kwa hivyo asanteni sana, na hawa wanafunzi wangu wa KMTC, tapanga mambo yenu, sijui namna gani. Wewe huyo mama anaitwa Mary Muthoni atapangana na nyinyi watoto wa hapa KMTC. We will see how to assist you to be able to learn better and in a much more progressive way. Otherwise, asante sana, mimi nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Thank you very much.